Eugene_TZ, Facebook, Instagram and YouTube, Eugene_TZ. Bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayokujia ili kupata habari zetu. Asante. Eugene_TZ, all over the town.
Yes, alright. Welcome again and again, Eugene_TZ, na hii ndiyo historia ya muziki wa trap music. Muziki wa trap ni aina ya muziki wa kufokafoka maarufu kama hip hop ulioanzia huko nchini Marekani, na ilikuwa ni katika mji wa kusini kabisa au jimbo la kusini kabisa la Atlanta, Georgia, ATL, katika miaka ya 90 na kuendelezwa katika miaka ya 2000, huku ukijipatia umaarufu zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Mpaka sasa bado haijulikani wazi kuwa ni nani mwanzilishi wa muziki wa trap, ijapokuwa kuna baadhi ya wasanii ambao wanapewa mashavu kutokana na idea zao ambazo zimechangia muziki huu wa trap kuwa hapa ulipo. Generation tatu za muziki wa trap music. Generation ya trap music imegawanyika katika makundi matatu. Lipo kundi la awali ambalo ni kundi la wakongwe wa enzi hizo, ambayo inawezekana kuwa ndio waanzilishi sahihi wa muziki huu, ingawa hawapewi mashavu sana. Hawa ni wakongwe wa miaka ya 90, na wa kwanza kabisa ni Lil Jon, producer wa muziki kutokea Atlanta, Georgia nchini Marekani, ambaye alikuwa akifanya kazi na wenzake ambao ni Mannie Fresh kutokea New Orleans na DJ Paul, bila kumsahau Waka Flocka Flame. Na hawa jamaa walikuwa wanafanya kazi na wasanii wa Atlanta, Georgia kama Down Jam Family, Outkast, Golden Mob na Ghetto Mafia. Na katika kipindi hicho watu walikuwa wanafanya muziki wa trap walikuwa wanadharaulika kinoma noma, walikuwa wakionekana ni kama wauni na wauzaji wa madawa ya kulevya. Hivi ilisababisha wao kuchukuliwa poa poa tu na kuendelea kufanya muziki wao kuwa muziki wa kitaani. Hiyo ndiyo generation ya kwanza ya muziki wa trap. Lakini ipo generation ya pili ya muziki wa trap ambayo imeanzia miaka ya 2000, ambayo ndio watu wengi wanaoifahamu kutokana na umaarufu wa wasanii waliouendeleza muziki huu wa trap. Ukweli ni kwamba muziki wa trap ulikuwepo tokea miaka ya 90, lakini miaka 2000 ndipo ulipojipatia umaarufu zaidi, na wengi wa wasanii ambao wapo katika generation hii ya pili wamekuwa wakijipatia umaarufu kwa kuanza kusema kwamba wao ndio waanzilishi wa muziki huu wa trap, lakini muziki huu ulikuwepo kabla hata miaka ya 2000. Ndio maana nikakutajia generation ya kwanza ya miaka ya 90 ambayo wako akina Lil Jon, producer huyu kutokea kule nchini Marekani, Mannie Fresh, bila kumsahau DJ Paul, Waka Flocka Flame na wengineo kibao. Generation ya pili ya muziki wa trap yupo T.I., Young Jeezy, Gucci Mane, You Got It na Rick Ross. Ndio wasanii wakubwa waliopambana kuweka muziki huu wa trap mahali ambapo upo. Na T.I. kupitia album yake ambayo aliipa jina la Trap Music ambayo ilitoka mwaka 2003 inampa nafasi kubwa, lakini miaka miwili baadaye Gucci Mane aliachia album yake ya Trap House mwaka 2005 na ilifikisha pakubwa trap music, ijapokuwa kila mmoja anajitamba kwamba yeye ndiyo mwanzilishi wa trap music. Licha ya hao wote kupambana na kuweka trap music katika level za juu, ipo generation ya tatu ambayo ni vijana wanaokula pesa ndefu kutokana na hustling walizofanya mabrother katika miaka ya 90 na miaka ya 2000. Kwenye kizazi cha tatu cha trap music kinachoongozwa na rappers kibao kama Future, Young Thug, Lil Uzi Vert, Lil Pump, Quavo, Travis Scott na wengineo kibao ambao wanang'ara katika ulimwengu wa muziki kwa sasa duniani, licha ya baadhi ya wasanii wa hip hop kuwadhihaki kwa namna moja ama nyingine, lakini hii ndiyo historia ya muziki wa trap music ambao kwa sasa hivi umeonekana kuwa dili kubwa sana katika industry ya muziki wa dunia. Mimi naitwa Eugene, Eugene_TZ. Out here.